Jifunze kusoma Kiingereza na kuandika. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo itakusaidia na kuendelea sehemu zingine kujifunza na Kiingereza, kusoma na kuandika. Kwa hiyo sehemu yetu ya kwanza leo tunaanza na kitu kinaitwa alfabeti. Alfabeti ya kwanza ziko 26. Ya kwanza ni hii. Kwa hiyo tutaangalia herufi kubwa na ndogo. Ya kwanza ni A, A, B, B, C, C, D, D, E, E, F, F, G, G, H, H, I, I, J, J, K, K, L, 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 M, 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 N, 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 O, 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 P, P, Q, Q, R, R, S, S, T, T, U, U, V, V, W, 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 X, X, Y, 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 Z, Z. Kwa ziko 26. Wengine tunaweza tukazipitia mara ya mwisho kwa pamoja. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.